Na nawashukuru sana wakazi wa maeneo haya. Mmebomoa nyumba zenu kwa hiari, mmeokoa matofali yenu, mmeokoa mabati yenu. Hii serikali sio katili, ni sehemu ya maendeleo ya Watanzania. Watu katika barabara hii, wapo watu wamepoteza maisha kwa sababu wameshindwa kufika Muhimbili mapema. Anatoka wapi huko Kibaha kuja kufika huku kwa sababu ya msongamano, anashindwa kuwaishwa hospitalini. Zipo ndoa zimevunjika kwa sababu ya msongamano wa barabara hii. Mtu anatumia sababu ya msongamano, anarudi nyumbani usiku, kumbe alikuwa pembeni, anasema barabara msongamano, magari ni shida. Kumbe jamaa analiwa au sio kuliwa kule mnakojua ninyi wenyewe. Ni kwa sababu ya barabara. Kwa hiyo kuwepo kwa msongamano wa barabara, kuwepo na matatizo ya usafiri kumeleta matatizo katika jamii za Watanzania na hasa wana Dar es Salaam. Na ndiyo maana serikali ikaamua kutumia fedha zake za ndani, na Mheshimiwa Spika amewaeleza, na Mheshimiwa Waziri amewaeleza, na mwenyekiti wa kamati ya miundombinu ameeleza, tukatumia fedha zetu za walipa kodi wa Tanzania kujenga barabara hii. Tuliokuwa tumeahidiwa tulikuwa tujengewe njia 4 na wafadhili. Sisi tukasema ngoja tutandike kikubwa zaidi, kwa sababu uamuzi ni wetu na fedha ni zetu. Ndio maana tumejenga njia 8 na sehemu zingine zitakuwa njia mpaka 12. Ubungo oye! Dar es Salaam oye! Kwa hiyo narudia wito wangu kuambia ndugu zangu wana Ubungo, wana Kimara, wa Tanzania kwa ujumla, ukivamia barabara kwenye road reserve unatafuta umaskini. Hawa wanaoambia kulipa fidia haipo. Narudia, fidia haipo. Narudia tena mara ya tatu, fidia yeteho. No.